Kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumsalia Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jumanne nyingine ambapo tunakaribia kumaliza tafsiri ya aya ya pili iliyopo katika Surah At-Tin. Tumeelezea kwa urefu yanayofungamana na maana ya aya na tukafikia viegezo viwili vya mazungumzo au sehemu mbili. Sehemu ya aqida ambapo wiki iliyopita tulielezea kwa urefu. Labda tugusie kabla tujaenda sehemu ya pili ya fiqhi inayohusiana na aya hii ya pili ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Sehemu ya kwanza tulielezea ni kauli ya Rasul sallallahu alaihi wasallam ambapo mufassirina wameiegeza na kuiambatanisha katika fi ahsani taqwim, katika umbile bora zaidi. Wakasema maana ya umbile bora ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokelewa na Abi Huraira, rawahu al-Bukhari katika babu badi salam, kuwa Allah jalla jalaluhu amemuumba mwanadamu ala suratihi, khalaqa Allahu Adama ala suratihi 70 dhira'an. Tukasema tafsiri ya maneno haya ala suratihi, kuwa Mwenyezi Mungu ameumba mwanadamu kwa sura zake. Maulama walitafsiri tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ala surati Adam, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba Adam kwa sura zake, sura zile zile alizomuumba fil janna akiwa na Hawa, na ndizo sura zile zile alizoteremka nazo Adam na zikarithiwa na watoto wake na kizazi chake mpaka leo. Hii ina maana sura zetu ni sura za Adam, na hizi ni ijmaa ya umma kuwa sura za wanadamu wote zimetokamana na Adam alayhi salatu wassalam, na ahsanu taqwim inarudi kwa wanadamu wote, Muislamu na asiyekuwa Muislamu, mausi na maupe, wote fi ahsani taqwim. Na wanadamu wote kama anavyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, hii ni am likulli adamiyin, wanadamu wote sura zao ni kama sura za Adam alayhi salatu wassalam. Lililo tofauti ni urefu na ufupi. Urefu umepungua na upana umepungua, lakini sura ni zile zile. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, ni hizi sura zetu. Hii kauli ya kwanza. Kauli ya pili wanasema ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu Mtume aliposema Allahu amemuumba mwanadamu ala suratihi, hii dhamiri inarudi kwa Allah, yani mwanadamu anazo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama tulivyosema zinafanana na sifa za mwanadamu kwa matamshi peke yake, kwa matamshi peke yake. Mwenyezi Mungu anasikia na sisi tunasikia, Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi tunazungumza, lakini tunavyozungumza sisi si kama anavyozungumza Allah. Tunavyoona sisi haiwezekani ndivyo Allah anavyoona. Tunashirikiana tu kuona. Hata sisi tuliopo hapa tunakhtalifiana namna ya kuona. Sasa sifa hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu ni kwa sababu mwanadamu ni aqil, fahim, yatadabbar, anapanga, anaelewa, anazungumza, Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu kwa sura zake, yani kwa sifa zake. Wala yaqtadi almumathala, wala hailazimishi kuwa Mtume aliposema mwanadamu ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sura zake, isimjilie mtu kwamba lazima wafanane. Si lazima watu wakiwa na sura moja au huyu amefanana na yule, basi ni lazima wawe na sura moja, hasa katika masala ya aqida. Ili kutoa wasiwasi, tukasema kuna hadithi rawahu Imam Muslim an Abi Hurairata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna awwala zumratin yadkhuluna aljannata ala surati alqamar au ala surati lailati albadri. Watu wa kwanza watakaoingia peponi, likundi la kwanza, sura zao zitakuwa kama mfano wa mwezi mwandamo. Sasa ukiangalia kifikra, haiwezekani mwanadamu awe na sura za mwezi, kwa sababu huko peponi kuna kula na kunywa na kuona na kusikia. Mwezi, ikiwa sura zetu zitakuwa kama mfano wa mwezi, mwezi hauna mdomo wala hauna masikio wala hauli wala haunywi. Hii itafahamika kuwa sura zetu siku ya Kiyama zitapata sifa kama sifa za mwezi, zimetemete na kung'ara kama vile mwezi unavong'ara. Nitamaliza hapo katika masala ya aqida ya wiki iliyopita. Nataka niingie katika masala ya kifiqhi, ndio tumalize hii aya kwa siku ya leo insha Allah. Masail alfiqhiyya tataallaqu bisurati au wajhi alinsan. Masala ya kifiqhi yanayoambatanishwa na sura za mwanadamu au uso mwanadamu. Huu uso ambao Mwenyezi Mungu anausifu fi ahsani taqwim, fi ayi suratin ma shaa rakkabak, katika sura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakhluqu Allahu ma yashau wa yakhtar, akamchagulia mwanadamu hii sura. Sasa hii sura na huu uso wa mwanadamu una fiqhi yake, una ahkam zake. Na mara nyingi tukisema hivi mtu ataanza kufikiria ni kutawadha au ni kufanyaje, lakini sura yenyewe, na hii sura ni sura za mwanadamu. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, hukmu takbihu alwajh, hukumu ya kukejeli uso, hukumu ya mtu kukejeli sura za mwanadamu, sura za mwanadamu mtu kuzikejeli kwa kuziona kwamba ni sura mbaya, si mzuri, hapendezi, ameumbika kimakosa. Yani almuhimu ni mtu kukejeliwa na mwenzake kwa kutokamana na sura zake alizoumbwa na Allah Jalla Jalaluhu. Hii ni moja kwa moja ni haram kumwambia mtu sura zako ni mbaya, ila katika masala moja peke yake, al-ikhbar, kutoa habari. Ni pale yule mwanamke alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi lau huyu mume wangu namna ninavyomchukia, damimatul wajhi, uso wake si upendi, si mzuri kama wanaume mwingine, laula makhafat Allah, lau sikuwa namwogopa Allah ningelimtemea, la basaqtu fi wajhiha, fi wajhihi, ningelimtufia mate au ningelimtemea mate. Fi al-ikhbar, kutoa hukumu kati ya watu wawili, baina huyu na yule, ni nani aliyemuua mwenzake? Ni nani aliyempiga? Anasema hawa walikuwa wamefanana, lakini mmoja sura zake zilikuwa ziko hivi na vile, akasifu zile sura kulingamana na maumbile yake. Lakini ni haram mtu kuukejeli uso wa Muislamu mwenzake au uso wa wanadamu wote kwa ujumla. Na hii inaingia ndani yake Watoto au mke au jirani au mwanadamu aina yote. Dalili ya hayo ni kauli ya Rasul sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi katika Adab al-Mufrad, la taqulu qabbaha Allahu wajhak, usiseme Mwenyezi Mungu amekuumba vibaya uso wako, au Mwenyezi Mungu akufanye vibaya uso wako. Hii ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni hadithi ya Abi Huraira rawahu Imamu Ahmad, yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala yaqul, wala mmoja wenu asiseme qabbaha Allahu wajhaka, Allah subhanahu wa ta'ala akutengeneze vibaya uso wako, au ameutengeneza vibaya uso wako kwa kuumba vibaya. Wa wajhu man ashbaha wajhak, na vile vile uso wako ni mbaya kama uso unayefanana na wewe. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna Allaha ta'ala khalaqa Adama ala suratihi. Usiseme uso wa mtu fulani ni mbaya kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu kwa sura zake, na hiyo vile vile haifai kwa mwanamke. Nataka kwenda masala ya pili ambayo ni masala yanayohusiana na uso au sura. Masala ya pili ni haram mtu kumpiga mwanadamu mwenzake uso wake. Ni haram na ni makosa kumpiga mwanadamu uso wake. Hadithi ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha qatala ahadukum akhahu falyajtanibil wajha, akipigana na mwenzake mmoja wenu ajiepushe kumpiga uso. Fa inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuumba Adam kwa sura zake. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona bwana mmoja katika hadithi ya Suwaid bin Muqrin ambaye ni sahaba, alimuona mtu akimpiga mtoto wake kofi. Alimpiga mtoto wake kofi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwita yule mtu aliyempiga mtoto wake kofi, akamwambia, awama alimta anna surata muhtarama? Rawahu Muslim. Je, hujui wewe? Je, wewe hujui baada ya kumpiga mtoto wako kofi la uso, hujui kuwa sura ni kitu cha kuheshimiwa? Sura hizi ni kitu cha kuheshimiwa. Unapompiga mtu mzima, ni mke wako au ni mtoto wako au ni mume wako au rafiki yako au ni ndugu yako au Muislamu mwenzako, unapompiga kofi la uso wake au ukamtemea mate, kwa wanaume huwa ni jambo zito sana la kudharauliwa. Hamna jambo ambalo mwanamume hawezi kulisahau wala kulisamehe kwa haraka, hata kwa mtu wake wa karibu. Na ndio maana Mtume sala sallam akamwambia, heshimu hata ikiwa ni uso wa mtoto wako. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona mwanamke aliyekuja kwake yeye akawa amezini. Baada ya kuzini akawa masahaba wanampiga mawe kwa kuhukumiwa arrajm. Hadithi ya kwanza aliyopokelea Imamu Abi Daudi, ambao ni hadithi dhaif, inasemekana akasema, urmu wattaqul wajha, mpigeni kwa mawe, kwa sababu sheria imeruhusu apige kwa mawe mpaka auliwe. Wattaqul wajha, msimpige uso. Lakini hadithi hiyo hiyo ikapokelewa na Imamu An-Nasai biisnadin sahihin. Thumma qala, akasikisha baada yake Mtume akasema, lilmuslimina urmuha, mpigeni kwa mawe mpaka afe, kwa sababu yeye amezini na anastahiki kupigwa mawe. Wa iyyakum wa wajhaha, na watahadharisheni na uso wake, msimpige uso wake.
Masala thalitha, masala ya tatu ambayo inategemea inaambatanishwa na uso, darbul khududi, kujipiga mashavu. Mtu kujipiga mashavu imma kwa kustaajabu, lakini mara nyingi upigaji wa mtu mashavu yake, cheeks, ni kwa sababu ya misiba. Mtu anapopata misiba kama anavyofanya Rafidha Mashia siku za Ashura, wanajipiga vifua vyao kwa sababu ya kuomboleza kifo cha mjukuu wa Mtume alayhi salatu wassalam radhiallahu ta'ala anhu, Hussein bin Ali radhiallahu ta'ala anhu. Wanajipiga makofi na wanajipiga kwa vyuma. Na mimi kwa bahati nzuri mshia yote nitamwambia nimehudhuria Karbala na nimeenda Karbala na nimeishi Karbala na Samarai na nimeishi Al-Kadhimia katika maimamu wa Kishia, nimejua wale walivyofanya, na mimi ni msuni wala sikuwa mshia, nimesoma Baghdad. Wanampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema tutapiga kwa sababu siku ya Kiyama kujipiga kwetu itakuwa wewe huna huja, twenye huja ni sisi kwa huzuni ya mjukuu wako. Yani hata ule Mtume sallallahu alaihi wasallam mashia bado wanamchallenge ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakatoa dalili kwa tunajipiga kwa sababu Yusuf alayhi salatu wassalam alipokuweko Masri kwa muda mrefu, baba yake alayhi salatu wassalam alikaa akimgojea, wa biyaddat ainahu, uso wake na macho yake yakapofuka min alhuzni. Kwa hivyo tunashika maneno ya Ayub alayhi salatu wassalam na tunaacha maneno ya Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sivyo na sio Uislamu, kwa sababu unapojambatanisha na Uislamu unatakiwa ufuate sunna kama ilivyo. Nabiullah Ayub kama alijipiga kwa sababu ya huzuni ya mwanae Yusuf, Yusuf alikuwa hajafariki. Ndio maana mara nyingi Nabiullah Yaqub akisema inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, nyinyi mnasema akalahu dhiibu, ameliwa na mba mwitu. Kilugha ya Kiarabu na ufahamu, hiyo ni lugha ya makosa, lianna dhiba la yaakul bal yaftaris. Wangelisema amewindwa, amewindwa na mbwa mwitu, wala sikuliwa na mbwa mwitu. Ndio maana baba yake akisema mimi najua nyinyi ni warongo, kisha akasema asallahu an yatiyani bihima jami'an, huenda Allah akaniletea wote wawili, na ilhali wale walimwambia huyu ashafariki. Sasa dalili ya wa abyadatu ainahu min alhuzni haimo katika dalili kwamba imo katika sheria ya ummati Muhammad. Sheria ya ummati Muhammad ni kauli ya ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, hadithu muttafaqun alayhi an Abdullah bin Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laysa minna man daraba al-khududi, si katika sisi, yani si katika mafundisho ya dini ya Kiislamu wala si katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujipiga mashavu wakati wa huzuni. Inaingia ndani yake kujipiga kwa vyuma, kwa kujipiga kwa kengele, kwa kujipiga kwa chochote, kama wanavyofanya siku ya Ashura marafidha, kwa dhahiri na kwa siri. Wadalilu, hutaki Qur'ani wala sunna, nenda katika msikiti wa Mashia siku zote, kisha usikilize, je, adhani yao ndio adhani aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ashhadu anna aliyan waliyullahi. Katika adhani peke yake, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki aliacha adhani ya kusema ashhadu anna aliyan waliyullah? Ikiwa aliacha, basi sisi masunni ni makosa, na Mtume vile vile kakosea kwa kushuhudia kuwa yeye ni mwenye kumshuhudia Ali. Na ndio maana ikhwani fillah, mtalipa dakika mbili, kasome tarehe na usome aqida na utasoma na utasoma, hutafikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa katika siku moja tena kwa siri kama aliadhini. Huwezi ukapata kwamba Mtume aliadhini hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu lau Mtume sallallahu alaihi wasallam aliadhini, angelisema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, anashuhudia Muhammad Ni Rasulullah. Muhammad gani? Ni ilhali Makka, Madina kulikuweko kuna Muhammad watano. Sasa ni Muhammad gani? Ndio maana Mtume hakuadhini. Ikiwa Mtume SAW salam hakuadhini, itakuwaje yeye amshuhudie Ali kuwa ndiye waliyullahi katika uhai wake? Ikiwa Mtume hakufanya, ndio inadhihirika kwamba nyinyi Mashia, hii ashhadu anna aliyan waliyullahi mumeitoa wapi? Ikiwa si watu wa bid'a, ikiwa si watu wa khurafati, ikiwa ni watu ambao wanamzulia Mtume katika kila jambo. Almuhimu Mtume akienda huku na sisi tunaenda hivi, ndivyo walivyo Mashia, mwezi kuwafahamu. Sasa Mtume SAW salam aliposema laisa minna, si katika watu wenye kufuata mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man daraba alkhududa, mwenye kujipiga mashavu yake. Kumalizia ni masala rabia katika fatawa iliyotokea 1984 fi Makkah al-Mukarrama, Majlis al-Fuqaha na Majlis Ahlus Sunna wal Jamaa, kwa utukufu wa sura za mwanadamu ni haramu darbu alwajhi hata fi riyadha, hata katika sports, hata katika sports. Na sports zinakusudiwa ni kickboxing and boxing, kumpiga mtu uso wake. Unasikia mtu anapiga na mlenga na pewa anampiga pale, ndio anapata pointi mzuri. Hampigi tumbo, hampigi pote, ili apate pointi nyingi anampiga uso wake. Maulama wanasema kwa kuwa Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, khalaqa Allahu Adama ala suratihi, ni haramu Muislamu kucheza boxing kwa sababu kickboxing na boxing itself ni kumpiga mtu mashavu yake ambao ni haramu. Leo itakuwa ndio mwisho wa aya hii ya laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Inshallah wiki ijao tunaanza sehemu ya pili, kigawanyo cha pili cha watu ambao thumma radadnahu asfala safilin. Samahani kwa kuchelewa. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.